Hii kasumba ya kufanya mambo kama haya ni maneno ya serikali ambayo inataka kuumiza na kudhulumu wananchi. Sisi wa Kenya, hii ni kitu tunakemea kabisa na hatuwezi kukubali kwa sababu this is reversing democracy, this is reversing all the gains we have made in the growth of democracy in our region. And the reason why we should be together as East African community is because we need each other. And our governments must now step up and be reasonable in the manner in which they are behaving themselves. Kwa sababu kitu kama ile ya kushika Besigye, kufacilitate kiongozi wa nchi nyingine eti anatafutwa na serikali ya huko kuja kushikwa hapa, ni kitu mbaya na inatuharibia sifa sisi kama wananchi wa Kenya. Kwa sababu wakati nilikuwa kwa serikali, wananchi niwaambie ukweli, viongozi wa upinzani kutoka nchi jirani hapa, wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2000 ulipomalizika, walikuja hapa Kenya. Serikali ya wakati huo ilituuliza sisi, iliuliza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi nilikuwa waziri wa masuala ya usimamizi wa security. Wakatuuliza kama tunaweza kuwakamata, tukawaambia hatuwezi kuwakamata kwa sababu hatuwezi, tulikataa. Rais Kenyatta alikataa kukamata viongozi wa upinzani kutoka nchi jirani, na sisi tulikataa kwa sababu we have signed up conventions, we are part of a modern country, we don't want this primitive behavior ya dictators and oppressors in East Africa wa kufanya maneno kama haya wanafanya. Nimalizie kwa jambo hilo nikisema hivi, Rais Museveni, Rais Yoweri Museveni, wakati alikuwa anatafuta uongozi na National Resistance Movement, alikuwa anaishi Nairobi, anatembea kule Nairobi, na hata ninajua wazee wengine wetu akiwemo mzee wetu hayati Mheshimiwa Simeon Nyachae ambao walimsaidia hata kumlipia rent wakati alikuwa anakaa Nairobi. Kama Moi angemshika siku hiyo ampeleke kule Uganda, he will not be alive to be president in Uganda. Sisi rais wetu mzee Moi alionyesha ukarimu, akasema tuweke amani, tutatue haya maneno, msiende kuumizana pale. Akasaidika, akakuwa rais. Sasa ako rais pale. Sasa yeye ndiye anafanyia aibu wakili wetu ambaye anaheshimika ulimwenguni, Martha Karua, kumfanya kama mhalifu kwa airport, kumshika, kumnyang'anya simu like a common criminal. Primitive. Hii ni kitu hatuwezi kukubali. Na wale ndugu zetu tuwaambie hivi, nyinyi mnajua kuna mtu ambaye anaongoza nchi milele na milele, wataondoka siku moja. Yeah, wataondoka siku moja. Mimi nakubaliana na huyo ndugu yangu, wataenda nyumbani, wataondoka siku moja.